Yaani yule bwana ninavyowaambia amenifika hapa hapa. Simpendi, sitaki hata kumuona. Kwanza huyo mtoto nilompelekea dada yake, unafikiri wa kwake? Nimemsingizia mtoto hata sio wa kwake yule. Wewe uone hawafanani, bwana mweusi kama nini mwanangu, uone kama ana rangi ya Uarabu Arabu, muhindi muhindi. Ai, mimi sio shida zangu.
Shoga yangu Kitutu umezidi. Sasa kwa nini unakula hela za yule bwana? Kuna kulogwa shoga yangu.
We naye.
Yaani utake chochote kile anakupa. Ukitaka hiki unamwangaisha watu. Sasa umwache kama umtaki.
Kumwacha sio shida zangu. Kumwacha sio shida zangu. Hela nitapata wapi? Eh? Mimi mwenyewe nimempeleka yule mtoto kule ni huku nikipewa hela na huyu bwana mwenyewe nijue jinsi gani najihendo, jinsi gani wewe una akili kweli nimwache? Mimi kumtaka simtaki, ila kumwacha ndo siwezi kwa sababu ananipa hela. Yule bwana mwenzako mimi kila siku jioni lazima aje na kamfuko. Ai.
Hela za mwizi 40 Kitutu.
Yatakukuta shoga, utakota makopo wewe, tutakuwa tunakimbia barabarani, mwangalie kwanza.
Kwamba ndo nitalogwa, ndo nitakuwa mweu. Ai, hamna haya. Mimi niache kulogwa na mabwana hao nilowalia pesa zao ije kwa hivi visenti. Ana hela gani sasa yule? Katika wanaume na yeye mwanaume.
Basi muache yule yule.
Basi ninavyompenda shemeji yenu.
Ah.
Nimekufa nimeoza.
Nakwambia.
Shemeji.
Sisikii sioni jamani.
Habari za saizi?
Salama shemeji.
Salama shemu.
Mko poa lakini?
Tuko poa.
Tuko poa, karibu.
Tuko na mpenzi wako hapa Kitutu.
Mama la mama.
Baby.
Njoo ndani mama nikwambie kitu kwanza. Jamani mara moja eh?
Haya shemu.
Anakuja sasa hivi.
Kitutu.
Jamani na niko ndani kidogo.
Ah, baadaye shoga yangu.
Haya.
Ah, shoga. Dada mbabaifu huyu.
Tena mchana kweupe anamkana.
Wewe tuongee taratibu, akitusikia ana chamba yule, unamjua eh? Shoga tutachamba mpaka tutaonjea kwenda nyumbani hapo.
Na yule tukae kwa makini, maana atatugombanisha wote, maana kwa unafiki ule aliofanyia hapa.
Sasa kwa nini anakula hela zake? Siamuache tu.
Yaani
Kaka lenyewe najiona napendwa na ile midevu kaa beberu.
na alivyokuwa mshamba sasa.
Tuondoke shoga yangu hapa, asija tutasutwa bure hapa.
Mwenzangu tu kwa watu hapa, tukaja kusutwa kuchana kweupe.
Tatizo lenu nyinyi hamjui kukaa na bwana. Bwana unatakiwa umpetipeti. Bwana uchukue sabuni umuoshe miguu, uchukue kadete umfanyie masaji ya kichwa. Mama mnaacha wanaenda baba shop kule kwa watoto wa mjini mnaibiwa. Eh? Yaani mnashindwa kupewa nyinyi zile hela wanapewa wanawake wa baba shop. Ndio maana mimi najiongeza. Ndio maana mtoto wangu mwenyewe nimempeleka kwa wifi yangu mwenyewe, wifi yangu bandia. Yule mtoto sio wa kwao, nimewasingizia. Lakini mimi hapa karamu stare hela napewa, sina shida ya mtoto. Mtoto akaage huko huko, sitaki hata kumuona.
Shoga yangu unapendwa na yule jamaa. Baba abanduki hapa. Mara kaita visoseji, mara vimayai, mara vichipsi, mwenzangu mpaka wivu.
Wewe uogopi? Achezi mbali unga robo.
Wanawake wengine hata hajielewi yani.
Wewe vipi?
Jamani.
Nini? Nini?
Yaani wewe umemdanganya kakaangu, mtoto hafanani hata kidogo. Umesema mtoto wa kakaangu, mtoto wa kakaangu huyo.
Kumbe wewe una wazimu eh?
Huyu kachanganyikiwa.
Yaani familia yetu hatuna rangi kama hizo.
Dada nisikilize, wewe hamnazo eh? Huyu anakuita wewe shangazi, yule anamuita baba. Kitanda akizai alamu. Eti mtoto mwenyewe hajafanana na kaka yenu. Kaka yako mwenyewe sura yake unaijua. Kwanza niliomba Mungu mtoto afanane na kwetu.
Nisimjue.
Ila ndio hivyo tena amefanana na kaka yako.
Yaani
Beba mzigo wako kwenu. Bibi samahani, tafadhali.
Hapana. Huyu mtoto nimefunga safari nimekuleta kwa mama. Tushachoka kumlisha huyu mtoto. Wewe unakula tu mama badilisha rangi maka nywele rangi hizi basi.
wewe ngoja nikuulize kwa swali moja. Wewe unasema mtoto sio wa kwake, si ndio? Una uhakika gani?
Kwa nini?
Babake si ndio alimleta? Acha kielele wewe, shangazi lea.
Nasemaje? Tulia, tulia, tulia kwanza.
We beba mtoto nenda naye.
Baba nimeleta huku.
Beba nenda naye. Tena samani.
Yeye huko ulikotokea.
Sasa sikiliza, mtoto anaenda kula majani.
Au huwezi kumlisha, uangalie kwa miguu kama nani, lione kwanza.
Utajua utakachomlisha wewe. Mwangalie usome mpalama.
Baya.
Shoga yangu umenikosha.
Ah, mimi na wewe tena shoga yangu. Tena hapo kanunulie kijola cha 5500 tudamshi.
Hey, bibi wewe naye tafa. Yaani kufanya kazi ndogo ni kununulia kijora. Kazi kubwa nimeifanya mwenyewe. Umefanya kumalizia malizia unajiona umefanya kazi, umenisaidia.
Nimekusaidia bwana shoga yangu.
Shoga yangu, hata yule mtoto angebaki hapa mimi ningeenda kunywa bia saa ngapi?
Ah, ningemchukua bwana na wewe mwenzangu.
Ungemchukua mtoto? Bibi usiniletee matatizo.
Mtani shoga yangu mimi na wewe.
Usiniletee matatizo. Mimi nishaanza kukaa single.
Wewe si unajua hata michawa.
I am a single lady. I am a single.
Michawa.
Sasa mpenzi wangu jamani, bebe wangu, mbona unalia mama?
Na uchungu, na uchungu, na uchungu baby jamani.
Sasa uchungu mama, mbona ulishazaa tayari mama, uchungu wa nini tena?
Loni, Loni.
Asa hebu kongoja kwanza, hebu humulaga kwanza, niambie vizuri mama, umepatwa na nini?
Dadako kanifuata mimi hapa na naleta mtoto, anasema mtoto sio wa kwako wakati umefanana naye kabisa.
Ngoja kwanza basi, usitoe sauti, majirani wataanza kujua kama kuna msiba hapa. Ina maana kwamba mdogo wangu amekuja hapa, si ndio? Amesemaje? Hebu niambie vizuri, hebu nyamaza kwanza, humulaga kwanza, uongee vizuri. Amesemaje?
Eti anasema eti yule mtoto eti sio wa kwako, mimi nimekusingizia.
Ngoja kwanza, ngoja sasa mama, ngoja kwanza, hebu nyamaza kwanza. Unajua mimi mdogo wangu kila siku namwambiaga maisha yangu mimi sio ya kufuatilia wewe, kwa sababu yule mdogo wangu kashashindwa kuolewa, ameshashindwa kupata mpenzi, wala ameshashindwa kupata bwana. Anakuwaje kama yeye anakuwa dokta? Eh?
Nimeumia sana, nimeumia sana.
Bwana wewe usiumie mpenzi wangu, wewe usiumie lazizi wangu, usiumie kipotapo wangu, hani wangu, usiumie. Sawa? Yule mtoto ni wa kwangu na wewe ndo mke wangu, wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Sawa mama?
Ili mimi roho yangu itulie.
Usiumie, usiumie mama, usiumie, sawa?
Ili mimi roho yangu itulie niwe safi kwenye moyo wangu.
Eh, mpenzi wangu. Na kusikiliza kibebi.
Nenda kanunulia hata kuku na bia mbili tu nitasamehe.
Basi usilie, usilie. Kitutu mke wangu, usilie. Usilie bebe wangu, usilie. Bebe usilie, usilie mama. Kwani kuku tu wa kubanika na pia mbili.
Na bia.
Kwa kinywa unakuwa freshi. Eh? Basi ina shida mpenzi wangu, kavue kijola sasa, kavae kisuruale twende.
Tena hivi hivi tu.
Kavae kisuruale bwana, nenda kachukue kijola. Basi basi mpenzi wangu. Basi twende hivi hivi, twende. Twende hivi hivi. Hivyo mwanamke una akili. Na kuuliza una akili wewe? Yaani mwanamke unakuwa mpumbavu. Unatoka hapo unachanganya mbaliga zako, unakwenda kwa wife yako kwenda kumwambia masuala ya uongo uongo. Mara ya tatu ya nne nakuuliza, niambie aliyekwambia uchanganye mbaliga na kwenda kule nani?
Hivi mimi sina akili kiasi gani? Huyu mtoto nimekaa naye mimi kwa muda gani? Alafu unakuja tu hapo na boboja boboja boboja, unaboboja kitu gani? Nakwambia tena ule mtoto soa kwako. Ushadanganywa, umetiwa sijui limbwata, sijui umerogwa. Mwanaume kakangu naongea kila siku hujielewi.
Wewe usinitukane mimi, nakwambia usinitukane. Usinitukane nakwambia. Mimi sijalogwa. Mimi na akili zangu timamu. Mimi najielewa. Unasikia vizuri mwanamke wewe? Nakwambia wewe kwa sababu umeshindwa kuolewa, umeshindwa kuwa na bwana, umeshindwa kuwa na mpenzi, sio mimi. Mimi mpenzi wangu mzuri yule. Kitutu ni mwanamke mzuri, kwanza mweupe. Ndio ugonjwa wetu sisi. Sio kwa sababu umetangulia kuja Dar es Salaam ulikuwa bado kadogo, usiweze kwambia mimi nimelogwa. Nakwambia mtoto wangu sijamzaa haramu yule. Ile mtoto wangu damu yangu kabisa. Nani kwambia kwenda kupeleka umbea kule? Eh?
Ona wewe umetoka huko, amekwambia kabisa mimi nimeenda kwake sio na umefunga mbaliga zako hizo umekuja hadi hapa. Mimi sijaenda kwake. Sijaenda kwake na sijaonana naye kitambo mimi hapa.
Chu.
Hey.
Bebe mwaniko ule nomo nomo sana. Yaani ule nomo nomo sana kunguno yake bebe ule mbishi kiko. Wakati ojago kwa oja kongwela mama kanya lele lele. Umeenda kumwambia mambo ya ovyo ovyo. Nakwambiaje? Mambo ya kumwambia umbea mke wangu, mpenzi wangu, onyo.
Sijaenda kwake, ninavyokuambia sijaenda. Sijui nikwambie lugha gani ili unielewe.
Vidole na macho.
Ndio hivyo ili uelewe vizuri, sijaenda nakwambia.
Vidole na macho. Umeenda. Sasa nakwambiaje? Mtoto ni wa kwangu. Mwanamke ni wa kwangu. Amri, mateso na manyanyaso kwa mke wangu sitaki. Nimekwambia uelewe hivyo.
Kakaangu asharogwa maskini.
Na nikalogwa. Wewe ndio umelogwa. Unakuwa na manywele kama Bob Marley. Wewe ndio umelogwa. Twende huko nikajua kama kweli umemwambia hujamwambia, nakwambia twende ukasutwe leo. Ukasutwe na watoto wa Kizaramu. Twende huko ukasutwe.
Hivi unahisi sura ya kunini? Wewe usinichanganye.
Twende ukasutwe. Anza kuleta ubisha hapa. Twende huko.
Unajua baby, mimi ninachokitaka bibi wangu.
Yaani nakwambia hivi na wale wako iwe kweli.
Sawa, yaani wangu wewe.
Atamlea yule mtoto mpaka
Nani atamlea mtoto? Nauliza atamlea mtoto nani? Yaani kashinaga wanike na masala madowe yangu.
nakwambiaga tutafute mtu wa kuwa ananisaidia kazi za nyumbani, ndo huyu.
Ndio mimi hapa baba.
Kakangu nilikwambia mimi, lakini nilikwambia.
Sasa nikwambie mwanamke, ambacho ulikuwa ukijui, usizanie kwamba Wasukuma wote ni washamba. Yaani Wasukuma hawana akili, Wasukuma wakija da unaonekana kwamba ni wakuja kinangosha. Mimi na akili timamu wa mwanamke.
Waswahili wanasema kwamba kitanda hakizai alamu, sasa changu kimezaa alamu. Mimi sio ngosha, mimi sio mjinga.
Hapo wewe, hebu sikiliza, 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 sikiliza wewe.
Mtoto alamu yule, mtoto yule.
Wewe usimuite mwanangu Alamu wewe. Wewe usimuite mwanangu Alamu.
Kumbe sio watu wangu.
Umeona sasa? Umeona?
Mchuzi wa mbwa wewe.
Huyo ndo
Kuda.
Unanidandia, unanidandia, unanidandia.
Ah, nishushe, nishushe. Nishushe nipige vizuri. Nishushe nipige vizuri.
Unanidandia.
Nishushe nipige vizuri.
Unanidandia. Unanidandia, nakwambia. Unanidandia.